Okay, Gidi, mi nataka mwanaume ako na 30 and above.
30 and above,
Mwanaume ako serious, anajua kitu yenye anafanya. Unajua watu wengi wanaingianga show tu, yani like ni ile tu ya kucheza cheza. Na sitaki mtu anakuja inbox yangu tuanze like ni kama ujinga ujinga tuko nayo. And mwanaume mature anyway. Mi niko na watoto wawili. Niko na kijana na msichana. Kasichana kako 4 years, kijana ako 8 years. Yep.
Ogoya Peter, habari gani?
Salama Gidi, labda yako.
Mimi niko salama sana. Umeingia kwa show natafuta mrembo.
Nimeingia kwa show mara ya kwanza, nimefurahia na natafuta mrembo.
Ungependa kuongea na Lucy ama kuna mwingine ulikuwa unataka kuongea naye?
Nimeingia na nimempata Lucy na nimemfurahia kabisa.
Haya, mrushie mistari basi.
Niaje Lucy?
Poa sana.
Ya, mimi naitwa Ogoya Peter,
Okay.
naongea kutoka Kenya. Nimesikia kwamba unataka mwanaume ambaye ako serious, ambaye ako above 30, na pia umesema kwamba uko na wana wawili. So ni kama all those qualifications are met because I'm above 30, na sikupendi wewe peke yako, pia nakupenda na hao wanawako wawili, so nitakuchukua kama full package.
Yeah. Okay. Okay.
So and you also look very, very beautiful. Ni kama Mungu alikuumba after lockdown kufunguliwa.
Thank you. Mhm.
Yeah. So I'm interested in you and I would like it we push it further.
Okay.
I don't know how you feel about it.
Ushaikuwa kwa marriage ama maybe ulikuwa
Not really. Not really. Sijaikuwa in marriage. Yeah, but I would like to have you as my wife.
Hauna mtoto, yani hauna huko una date.
Kudate nimedate lakini bado sijapanda mbegu.
Okay.
Yes.
Aha. Wewe okay, tuliambiwa tusirudi kuuliza story na kabila gani, sijui nini, but I would like kwenu ni wapi?
Una, I'm from Kisumu,
Mhm.
Kisumu County, Kisumu County.
Oh, wewe ni Mjaka.
That is obvious, even from the look of my face. You can see I'm handsome. In terms of height, I'm tall and I'm also dark. So that qualifies me or can tell you where I come from. So let me not mention the tribe, but you can just conclude.
Yeah. Uko na kitambi?
Sina kitambi, lakini niko na
Eh, Gidi, lazima niulize kitambi. Mi sitaki msi ako na kitambi.
yes, niko na six pack though natembea na mbili, nimeka nne for safety.
Mhm.
Yes,
Okay, unajua kuuliza kama uko na kitambi si vibaya because kuna venye mtu anatakanga like me, mimi sina kitambi. Weight yangu I think iko sawa, niko na weight ya 74,
yes, yes. Good,
niko na waist ya 26,
good.
so niko na hips za 40. Sitaki mtu tena ati atashindwa na kazi. Napenda kazi zingine.
Guy, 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 guy. Yani you fit the bill. Kwani kila kitu umemention nilikuwa nimeweka kwa list yangu by the way. Yani ni kama unanipea marking scheme, nilikuwa na marking scheme yako by the way. Na nikaa tuna rhyme by the way, you are sent from heaven. By the Gidi. Manze jo, ni kama hii evening ilikuwa yangu. Ni mara ya kwanza lakini kuna venye tu nimepata my feet. So Lucy, by the way, mimi naona tukienda mbali na kuna by the way, kuna pesa nimekuwa nikisave during this pandemic. Nikaa naona nikutesa na wewe after this. I want to spoil you, not only you, with our two kids. By the way, those our toi ni wetu by the way. Mimi ni baba yao.
Okay, sasa hawa watoto Unajua wazee watu yake vijana wengi mnasemanga watoto vijana ni wasumbufu, sijui nini nini, sijui ni aje.
Yes. Yes.
Watoto wangu wanajua baba yao, mdogo ndio tu ajui baba yao vizuri, but wanajua baba yao.
Nauliza hivi, how is the relationship between the kids and their dad?
Hakuna,
Uoni akitusumbua hapo tukienda pamoja? Mi by the way nataka kuchukua, lakini unamwonaje? Anaweza kama tuvuruge?
hapana, kila mtu ako na life yake.
Ako na life yake. Juu mimi nataka nichukue mpaka I don't know, wanasoma.
Wanasoma. Mtoto ako 8 years na 4 years, sio au ni watoto wako shule.
Juu nilikuwa napanga hivi after shule zimefunguliwa niwalipie fee mpaka class 8.
Ah,
Yes, Gidi. Yes, Gidi. I'm serious with this. Niko serious na kitu.
Ogoya,
I'm really serious.
hey.
I'm a serious man. I was born serious. That is my weakness.
Na wewe ni Ogoya, wewe ni mromantic.
Yes?
Mi napenda mtu ananidekeza azini ile. Okay, mi ni mtu mwenye hata asubuhi naweza amka nimefume.
Eh.
Sina sababu ya maybe ya kufura, nataka nibembelezwe.
By the Lucy, nikwambia kitu. Sitaki nijisifu ati mimi ni romantic, lakini tukimeet out of that experience uta conclude kwamba mimi ni romantic. Sitaki nijisifu na sitaki ni shout. Unajua nikishout nitakuwa nikana jichocha, lakini tukimeet alafu we undergo the experiences that I'll take you through, by the you'll conclude that that romantic word is one of my characteristics. Yeah, so I think kila kitu unataka mi by then nitakufanyia, Lucy Chege, as long as it's something that makes you happy. You see, when you are happy, I'm happy. So mi hakuna kitu inanibamba kaa yani kufurahisha yani dem yangu yani mama wa watoto wangu na watoto wangu. So nika you are meant for me, by the way, you are meant for me. Sitaki kusema ati baba wa watoto kuna venye like hukuwa meant for him, lakini you had an experience together, but ni kama sasa umepata sasa ule mtu alikuwa meant for you. By the way, ushaambiwa ati unatafuta karibu yako. Mi nimetafuta hiyo rib sijaipata, lakini leo nimeipata. So you are my rib. Nimetembea hii Kenya, nimetafuta rib, leo nimepata rib yangu, na isiende ni yangu, nitachukua. By the way, Lucy, by the way, umeweza mbaya.
Na unaamini kabisa umepata.
Niliamini hata kabla niingie kwa show nilikuwa nishaamini. Nilikuwa nataka tu Gidi aniingize hivi alafu ni declare. Naamini nimepata. I think we can push this.
Bedhe,
We can push this.
nimekupenda juu ya uko na, yani sijui hata nitasema nini. Gidi, he, mi am out of, sijui hata niseme nini. Eka fire.
Fire! Ay, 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 ay.
Alafu Lucy. Lucy. Lucy.
Ogoya, Ogoya, ngoja kidogo tuweke fire.
Yes.
Ngoja kidogo tuweke fire. Hiyo fire
Ah, baba yao, baba yao.
we. Lucy, huyu ameingia mpaka kwa roho yako. We, naona you are speechless.
Hata
Umeshindwa kuongea.
huwa si brush, lakini nimeanza kusikia nini aibu aibu, na huwa sisikii aibu
Yaani mpaka umeblush, mpaka umeblush.
kabisa.
Hey, Ogoya.
Lakini Gidi, aki for real, okay, mi nimemwamini anyway, nimekuamini Peter,
Uh-huh.
Yes.
na sitaki ati tutaanza story na like tuanze kuchezea na akili juu ati tumekuja kwa show juu tumeiona. So mi nitaomba tu Mungu tuingie DM tuongee vizuri, God willing mambo yatakuwa sawa.
Wow. Hiyo ni fire, full fire. Hii ni full fire. Bwana Ogoya, baba yao, unasemaje? Wasemaje?
Manzee, mi Gidi manzee, mi ni fan wako manzee. Mi ni msee wa Gidi na Ghost asubuhi manzee. Chika hata ndevu yangu kuna venye, yani unaniinspire vile umefuga hizo ndevu zako, na mi pia u make sure nikienda kwa baba wangu na nyoka wewe. So kuna venye like hii show vile umeniingiza mara ya kwanza, Nilijua lazima ningetesa girl child. By the way, Lucy, acha nikuuliza kitu. By the way, na kansa mama, unasemaje? Na kansa. By the way, mademu niambianga mimi na kansa. Nakaaje by the way?
Hey.
I mean, ni swali tu, like I'm just
Unajiamini? Okay, uko handsome, uko handsome, uko handsome.
na cancer. Yes.
Wewe unajiamini?
Huwa sijachukua time kufuatilia kwanza kama niko handsome, lakini nasikia tu mademu akaniambia ule boy ako handsome. So nadhanianga maybe wananitusi ama unaonaje by the way?
Kujiamini ni kitu ya muhimu sana juu mimi najua kama hata ungeingia hapa kwa show uniambia ati mimi si mcute, yani mi si uko mrembo, mi I know mi ni mrembo na sifanani na wasichana wengine na sifanani na mtu yeyote.
Yes. Yes, that is it. That is good. By the
Sitakangi kujivunja moyo.
Lucy, acha nikwambia kitu. You are not one in a million. You are one in a billion. Sawa sawa. Acha niongeze hiyo milioni kadhaa. You are one in a billion. Sawa sawa. So Gidi, by the way, nataka kuthank for this opportunity.
Hizo na hizo words zenye unasema Gidi, si unasikiza na mafans wanasikiza.
Watu wanasikiza. We hope kwamba hizo
Unajua okay, tukiwa shule hapo class 8, form 1, form 3, form 4, hizo words tulikuwa tumezizoea kusikianga, ye uko huko, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na sasa zisikue yani like ati juu nimesema hapa nina blush juu ya words zako, zisikue usitake advantage please Peter.
Si hivyo Lucy, by the way.
Hakuna kitu mbaya kama kucheza na heart ya mtu. Nishachezewa heart, ime break, nime take time ya kuheal na sitaki mtu atakuja kuongeza vidonda juu ya vidonda zingine.
Kweli.
Nataka mtu atakuja aponyeshe vidonda zangu,
Kweli.
Aki Lucy manze
nirudi Lucy, Lucy ule Lucy.
Aki Lucy, nimesikia vibaya vile umesema yani kuna venye msali break heart yako. By the way, mimi nakam kurepair na itaibreakiwa. Nitairepair kabisa na concrete. Kwanza nitaweka na chuma ini repair. Hii kitu manze jo nimekuja yani mimi nimekaa mimi kuirepair. By the way,
Haki uko na confidence.
Gidi, unajua kwa parliament unapatangani zile speeches hata zilisemwa na kina baba kina Raila kitambo zimerekodiwa mahali inaitwa Hansard, eh? So mimi tunasema leo ni kama narekodiwa kwa Hansard, eh? So I'm trying to inspire, apart from getting the best from me, I'm also trying to inspire boy child that they can also get the best and they should also mean whatever they tell their women, eh? Manze, wanawake manze wana deserve the best. So mi kuna venye tu nimeona Lucy manze amenifurahisha, na mi hii kitu nasema sasa najua inarekodiwa na itaplayiwa hata in the next 20 years to come, eh? So nataka
Itabaki hapa kwa YouTube, itakuwa kwa YouTube.
kwa YouTube na Hansard ya YouTube ya Gidi ya Gidi UnganiSHOW live, eh?
Peter, okay, Peter, nikuulize before tuingie inbox, by the way,
Yes.
how do you value, una value mwanamke aje? As in unaweza value mwanamke aje?
By the way, mwanamke anafaa ku respectiwa. Mwanamke anafaa kutreatiwa vile ana deserve, yani ile design mwanamke anafaa kutreatiwa vizuri sana. Apart from mwanamke kutreatiwa na kurespectiwa, also anafaa kusikizwa. Mwanamke akiongea anafaa kusikizwa, yeah.
Aha.
And also, apart from like respecting you as my wife and my lady, I must also respect the kids that we bring together. So apart from you deserving the best, also I'll ensure that our kids, not your kids, I'll ensure that our kids also deserve the best. So I'm into this. Let me say that this is like an investment. You are like my business. I must invest in you. I must ensure that I maintain the good management practices so that our business can flourish and grow. So you are my business and you are my everlasting business.
Okay, asante. Sasa hizo mistari zingine utanirushia inbox, ni hivyo.
In fact,
Mwende mpigane kwa inbox sasa.
sawa sawa.
Ogoya, malize mistari zako zote hapa jamani. Zingine weka kidogo utamrushia kwa inbox. Kwa hivyo Ogoya Peter, hii ndio Facebook yako.
Hata yeah. Ogoya Peter, that's my Facebook.
Kwa hivyo Lucy umeipata, utaingia kwa inbox yake. Haya.
Yeah.
Ingia kwa inbox yake.
Gidi.
Yes, Bwana Ogoya.
Yes, Lucy.
Are you free tomorrow? Are you free tomorrow?
Yes.
I want to take you to Ndiani.
Ah.
Yeah, I want to take her to Ndiani.
Hey, hey, hey. We.
I come from the lake, my friend.
Tuingie inbox.
I come. Anyway, acha basi tutaona vile tuta book your air ticket ya watu wanne, alafu tuende Ndiani.
Inbox.
Watu wanne, mimi, wewe na the two kids, eh?
Eh, hey, hey.
Tomorrow si lockdown imefunguliwa. Tutaenda Mombasa, Ndiani.
Lucy, ingieni kwa inbox. We. Wa anaitwa Ogoya. Ogoya.